Entrepreneur.
Unategemea masomo kwa hii life?
Ah, hapana bana. Kama unajua kwa hii life kama ufanye engineering na ama ufanye medicine, we bana, we acha tu shule na ukuje kwa ground tung'ang'ane. Pia mimi ni comrade lakini sitegemei masomo bana. Entrepreneur.
Mi sahii nategemea maparo, wazazi. Yeah.
Maparo tuboke, si ndio?
Eh, wazazi, mzadi lazima. Eh. Yeye naye alitegemea mzazi yake. Sasa si yeye naye lazima mimi naye nimtegemee.
Welcome to Zest TV show, reality show hapa. Ni Zest. Na leo niko mtaa fulani amazing hapa. Nimekuja kutana na boys eh. Kuna boys wazuri wazuri hapa hivi. Nataka niambie their real life situation eh. Leo tunaenda kujua situation ya boy child inakuangaje. Kama ni boy child unatazama hivi da, make sure kwanza umesubscribe kwa hii channel because hii show inakufit sana. Okay guys, karibuni. Let's go start the show. Subscribe. The Genius. Ni aje?
Fiti sana.
Uko fit?
Yeah.
Hey, unaweza tuambia net worth yako ni ngapi?
Net worth yangu ni 1 billion USD.
1 billion USD.
Yeah.
Uko sure?
Niko sure.
Uje ni reality show. Eh, uko sure, si ndio?
1 billion USD, yeah.
USD.
But USD onyeshi.
Eh.
Unajua kuna ma social media kama kuna majamaa wanajiita Kenyan Prince.
Eh.
Hawa jamaa ni maskini. Watu wako ground. Sisi ndio watu bana matycoon.
Mko tu ground mmepiga ma investment but hamjionyeshi.
Hatujionyeshi.
Tuseme hizi investments zote naona huku. Uona on moja ama mbili ama tatu, si ndio?
Mimi nilijipanga nikijipanga nikisema nikifika third year niko one of the biggest entrepreneur.
Unategemea masomo kwa hii life?
Ah, hapana bana. Kama unajua kwa hii life kama ufanye engineering na ama ufanye medicine, we bana, we acha tu shule na ukuje kwa ground tung'ang'ane.
Eh. Eh.
Pia mimi ni comrade lakini sitegemei masomo bana. Entrepreneurs, businessmen, they are the people who are running this town currently now. Hakuna mtu mwenye career na run sahi. Career kama unategemea career ndugu yangu uko chini.
So ukipata pesa unahitaji, unaweza acha shughuli unazifanya sahi kama masomo
Masomo.
na business yako. Yaani upate pesa forever, si ati ni pesa ile itaisha.
Masomo.
As long as umepata pesa. Can you do business or education?
Anafanya business bana. Education. Sasa ndo nasomanga ili tupate pesa, si ndio?
No, no,
But nimeshapata pesa.
Hata si business, si business naenda kwa natafuta pesa, si ndio?
I don't need education anymore.
But ukuje upewe pesa. Will you do all of them ama utakaa?
Mimi?
Do you like being free? Unapenda kuwa free?
Ah, I don't like to be free.
Kama provide wa kila kitu.
Sipendi kuwa free sana, sipendi.
Unapenda kashughuli ka kufanya, si ndio?
Napenda kashughuli ka kufanya, at least hata niende ni shoot ama tu niende kwa studio na niimbe. Nitafute Davido tuimbe.
Eh. Okay. Nataka kuambie boy child hapo kitu. Si ndio? Nataka kuambie boy child hapo kitu. Unaweza ambia jao. Waambie anything tu kuhusu life. According to vile umefunzika. Najua vitu vingi vimekufunza kwa hii life, si ndio? According to how you have learned things. Unaweza ambiaje boy child ama girl child maybe?
Mwambie tu nyewe manzee, hii life ni ngumu. Umeona? Na kwa hii life hakuna shortcut. There is no shortcut. Kitu yoyote ambayo ni shortcut, hiyo si kitu real, hiyo ni kitu ile ya ujinga sana. Struggle tu na upate yako. Hata kama ni shilingi yako 10 bob, kula 10 bob yako kuliko uende uchukule milioni 1 na umekinda kidney ama umeua mtu.
Mbaya sana, si ndio? Alafu I know pana you are a grown up, uko na miaka ngapi?
Mimi sasa niko 19.
Okay. Unajua 19 mtu anaweza oa.
Ah, wewe mimi naweza.
Okay. Do you prefer marriage or dating at this age?
Mimi at this age, at this age I prefer marriage.
Okay. Why preferring marriage than dating?
Hapo siwezi spend juu kuna vienyeji wengine tukiwakutananga nao huku wanataka vitu expensive.
Eh. Eh. Wanataka chips kila siku wa kibandaski.
Wanataka hapa wapeleke hoteli, unatumia tu pesa mingi. Unajua unaweza spend like 5K na per day. Na nikuwa na bibi ama nikuwe na bibi kwa nyumba, ninunue mayai mbili na sukuma ya mbao, si siku zinasonga.
Eh, umespend hiyo 50 bob kuliko kienyeji unaweza spend maelfu kwa nywele, si ndio?
Maelfu kwa nywele vitu nini.
Okay, swali la mwisho. Swali la mwisho hapa hivi na ni legit sana.
Sawa. Net worth yako ni ngapi?
Sahi, net worth ni ngapi man?
Net worth haiko chini ya $100.
Net worth. $100 hiyo ni 12K.
Yaani hiyo ni chini ya, yani hiyo chini kabisa yani. Sasa sijadi vitu zingine hapo hivi na pale. Mavitu zile vitu na on bado sijaongeza. Eh.
Net worth ya content creation, yani content creation umespend how much?
So far.
Umespend how much kwa content creation?
So far nimespend karibu $300 hivi.
$300.
Eh, $300.
Eh, bana hiyo ni karibu 36K.
Hiyo times na 129 unapata hesabu zako hapo. Eh.
Unaweza ambiaje boy child ama girl child?
Boy child, kwanza na boy child kwanza. Tujitume bana, ground si safi. Tujitume sana, maisha ni ngumu. Itajipa tu siku moja, si ndio? Tujitume kutafuta pesa, si ndio? Ama mademu atakunyonya tu lakini hawana kitu. Watakaribia maisha, but tafuta ganji kwanza.
Mshikishazi is above 18, si ndio?
Eh.
Do you prefer dating or marriage? Ama kukaa single?
Mimi sasa ni prefer single. Hadi nipate pesa. Mimi nikipata pesa hakuna kudate.
Unapata pesa mapema. Unajua pesa inaweza kuja na 60 years.
Sitambui. Acha nikwambie. Mimi nikipata pesa hakuna ati kudate. Mimi nikipata pesa ni marriage direct. Kudate hiyo tunaachia youth.
Na ukisumbua, unajua inasemekananga usipo date utasumbua bana kwa ndoa, ni ukweli?
Eh.
Na unajua ni ukweli.
Eh.
Ni ukweli Kishazi utasumbua.
Siwezi sumbua.
Eh.
Sasa mimi nimepitia mingi kuhusu heartbreaks.
Heartbreaks.
Nimehoji watu wengi kuhusu relationships, najua vile kunaenda.
Eh, eh, eh.
So mimi natafuta pesa, nikipata pesa naoa direct, hakuna kudate.
Hakuna kudate.
Hakuna.
Sasa yani kupush tuna content creation tu pole pole hapo chini ya maji.
Mimi mpaka nipate pesa kwanza.
Unasema first born yako itakuwa gari.
Pesa na gari. Mimi sasa ni pesa tu, hakuna kitu kingine.
Hey! Eh. Lakini pesa bado unapata patanga sahi.
Pesa. Pesa hapo hatuwezi sema.
What do you mean by pesa?
Eh?
Unajua hata shilingi 10 ni pesa.
Ni pesa, sijakataa.
Mm.
Pesa ni pesa.
Mm.
But hapo kwa maybe income siwezi disclose.
Mm. Mm.
Juu shingo yangu inaweza patikana Lake Victoria huko hivyo.
Like Victoria, si ndio? Okay. Kuna swali lingine hapa linapenda kusumbua watu sana. Kuna swali hapa linapenda kusumbua watu sana. About life. How can someone be? Wacha tuende na wewe. Yaani life yako, unataka life yako ikuaje ndio uone uko kwa space ulikuwa unataka.
Mimi bana nataka tu ni mimi nikiwa na pesa, nataka ni own my media company.
Media company kama kawaida.
My media company.
Tena unaona umeanzisha eh?
So that hapo sasa mimi niki own media company support youth, mimi naona sasa niko sawa.
Mm. Mm.
Ni own my Kishazi TV iko sawa, Kishazi Entertainment,
Mm.
Kishazi Radio, kila kitu kuhusu media. Ni own my studio kama Obina.
Mm. Mm.
Then mimi nitasema sasa life iko sawa.
Life na yo medium nini? Medium qualification. Yaani mtu anaweza kuwa na nini ndio life yake ikuwe imeshika.
Mimi tuseme kufika
Kwa mfano wewe Kishazi, ukikuwa na nini? We, wachana na media company everything nini. Wewe ukikuwa na nini utaona umeachieve something in life. Ama ni hiyo ndio umesema?
Mimi nikion tu media na ni support youth.
Eh.
Yes.
Unaweza ambia jamaa real life yako.
Ah, mi
Real life yako, mwambie kwanza real life.
real life.
Real life yako yani iko aje?
My real life bwana.
Eh.
Ukifuatilia kidogo utagwama.
Eh.
Ni ngumu kidogo, ni ngumu by the way.
Ni ngumu, si ndio?
Yeah, ni ngumu.
Okay, wacha sasa tuitatue. Net worth yako ni ngapi bana?
Net worth. Eh, siwezi wadanganya.
Eh, net worth. Mm.
Siwezi wadanganya. Mimi niko na kitu kaa $20 hivi.
$20.
20, 20, siwezi wadanganya.
Unajua $20 ni ngapi?
$20 times 129 utapata.
Hiyo ni kama 3,000.
Hiyo ndio yangu yote.
Net worth yako ni 3,000.
Mi ni comrade, mi ni comrade.
Eh. Eh.
Jitu. Eh?
Hiyo 3,000 mambo iko sawa.
Nikinunua
Eh.
maluku za eh?
Nasema net worth hiyo joy itakuwa imebeba maluku.
Eh? Maluku za 1,000, za 1,000.
Za 1,000 luku ni 1,000 alafu.
Eh? Keja kwanza niligawa, walinigawa.
Oh, ya, keja alafu.
Eh, keja sio zangu, sio yangu.
Eh.
Haya, alafu hizo zingine ni vyombo za nyumba.
Eh.
Alafu hivyo inajaa inajaa.
Na sasa kwa siku una spend kwa siku una spend ngapi bana?
Hizi simbo, simbo eh. Kwa siku mimi ni jitu.
Mm. Mm.
Mimi ni jitu.
Mm.
Kwa siku 70.
70 bob.
70, yeah. 70, 70 bob.
70 bob. Hiyo ni sapa ama?
70. So, sio sapo.
Mm.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mm.
70 inanitosha mimi.
Mm.
Mimi inanitosha. 70. Sina mrembo. Eh, mimi sina mrembo bana.
Mm.
Sina mrembo na mwenye.
Na mrembo. Sema single life lazima iendelee.
Ndio. Hapo hivyo hakuna kitu inawezekana.
Mlisema hiyo 14th February Men's Conference lazima ijae kuliko eh.
Hadi ya this year nilisahau.
Eh.
Nilisahau kama kuna kitu inaitwa Valentine's.
Hey, Men's Conference, Men's Conference inakuanga yenu.
Sikujua. Eh? Eh?
Men's Conference iko hapo.
Acha nikwambie vitu za kuna vitu hata mimi sijiengage nayo. Mimi na hustle bana, mimi na hustle kimimi bana. Bora ni survive. Niko hapo kusurvive.
Okay.
Mimi niko hapo kusurvive.
In case itokee. Unajua wewe inatokea sana. It's normal. It's normal. Kudate ama kumarry, si ni normal?
Ah, ni normal by the way.
Mtu wangu, sasa hiyo ukianguka kwa huo mtego, unaweza prefer kudate ama kumarry?
Kudate na kumarry. Wacha kwanza nikuwe kama malaya kidogo bana. Acha ni date date. Alafu ndio nikiingia kwa nikimarry nitulie bana, nitulie sasa. Acha lakini wacha sasa nikuwe malaya kidogo.
Sasa mpaka lazima utest test kila mahali.
Sasa
Uogopi kama una spend?
Eh?
Unajua? Unajua kwa mfano kwa hire lady, acha tuongee kidogo kama mabro hapa.
Yeah.
Mabro wenye tumetembea tembea street tuko tukaona vile kuko. Tukaona vile wenzetu wanapitia. Unajua ukihire mahali una spend pesa nyingi sana.
Oh, mimi ni mkora bana. Mimi na tulia, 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 tulia.
Una spend Acha nikushow.
Eh,
Acha nikushow. Ukispend, ukinini kwa mfano our pocos. We spend a lot of money. For you to get a good one, you will spend more than 2500.
Sasa acha nikwambie kimimi. Si nilikwambia mimi niko hapo kusurvive. Na wewe dem mwenye unapenda kuspend wewe, tulia. Mimi natafutanga vienyeji bana. Alafu nikikuwa kama mzee hivi nikifikisha miaka kama 49, 40 itakuwa nimemaliza watoto bana.
40. 27, 27.
Hapo hivyo 30, mpaka 30.
27, 30 hapo.
Hapo hivyo sasa naweza nikaoa sasa. Nipe bibi wangu watoto watano and then itakuwa net worth yangu imeongezeka sasa, itakuwa nachezea kama 500K hapo hivyo net worth sasa ya jitu.
Utulie.
Lakini sasa ni 3K. Ama nini? Ama unaonaje?
Ah, you got the best.
Ah, sasa natafuta do, natafuta do.
Okay. Unaweza ambiaje boy child bana? Boy child tu. Unajua unawapenda sana. Mabro waka hapa anakuangalia, unaweza waambia aje?
Mimi napenda mabro, mimi napenda boy child bana. Kitu yenye naweza nikaambia wanaume wenzangu hapo hivyo. Tung'ang'ane kidogo, tung'ang'ane. Sasa mimi kitu nang'ang'ana sana. Mimi siwezi ng'ang'ana kujiraise sasa, mimi nang'ang'ana kuraise madhe yangu yani. Pesa kidogo yenye mimi natumia, nikikwambia natumia 70 kwa siku. Maybe 150 nimetumia madhe anunue sukari.
Umetumia madhe, spend on mom, ana spend on mom manze.
Yeah, sasa si ati usione natumia pesa ama mimi ni msee mstingy, mimi sio mstingy. Nafanya nikitoka shule naenda mjengo. Eh? Mi nafanyanga mjengo by the way, saa zingine. Mi ni jitu bana, mi ni wewe. Sasa boy child wewe ng'ang'ana tu. Ng'ang'ana usurvive, lakini usisahau wazazi. Kama ukipatako kitu kidogo, kumbukako nyumbani na kumbukako huko nyumbani na nao watakukumbukako kama umesota kidogo eh.
Nyumbani lazima, nyumbani ikumbukwe bana.
Hivyo tunakumbukana.
Lakini ndio nakumbukwa sana, si ndio?
Mimi nakumbuka sana lakini na ukipatako hivyo kidogo nakumbukako huko hivyo nyumbani. Yeah, hivyo that's how life is.
That's how simple life is, si ndio?
Yeah, that's how simple life is. Hakuna kuspend bana.
It show. Ni aje mtu wangu?
Poa.
Unaitwa aje?
Mimi naitwa D Lyrikali.
Dilirikali.
Yeah.
Okay, mtu wangu, leo tuko reality show. Kwanza welcome to the show.
Thanks.
Mambo ni best kwa ground ama ni aje?
Eh, iko best.
Mambo inakupeleka vizuri kabisa.
Yeah, inanipeleka vizuri.
How old are you?
I'm 19.
You are 19, si ndio? Unajua sasa wewe ni grown up, si ndio?
Yeah.
As a grown up, boy child hapo hivyo. Tuna consider vitu mob, si ndio?
Yeah.
Kuna kudate na kuna kumarry, si ndio? Do you prefer dating or marrying?
Dating or marry?
Una prefer gani as a boy child?
Ah, mimi sahii naye ni ngori. Eh, sahii hapo kwa na mdenge zizi.
You cannot date.
Siwezi date sahii.
Sasa hii ni mambo tu ya kujitetea nusu nusu. Unajua kujitetea nusu nusu ni gani?
Yeah.
Unajua, si ndio? Yako town, si ndio?
Yeah, najua.
Oh, sawa sawa. Okay. Alafu unaweza ambiaje boy child or girl child?
Boy child. Ah, mimi naweza ambia ma boy child tu life si ati usichase sana mademu. Tafuta future kwanza. Ndio anze kudate.
Future, aya, ujue leo tuko reality. Unajua sometimes future huwa ina late. Future ina late. Sometimes future inaweza kuja na 40 years. Sometimes future inaweza kuja na 30 years. Future inaweza kuja mapema maybe na 20 years.
But inalingana na bidii yako. Unajua unaweza kuwa unajituma huku hivi na uko na mademu. Saa ganji yote inaishia kwa mademu.
Wala Kwa ganja hapo ndio usispend, si ndio?
Pesa. Yeah. So inabidi unajenga kwanza future yako. Mambo mengine baadaye.
Okay. Net worth yako ni ngapi, man?
Network.
Net worth. Net worth. Yaani vitu uko nazo, ma assets zinaweza range kwa ngapi?
Yangu.
Ukiweka manguo zote, ukiweka Luku, yani kila kitu. Ukiweka hizo fees umelipa shule, unaona? As a boy child ni ngapi?
Tuseme 90% tu hapo.
Net worth, yani in form of money.
Money.
Eh.
500.
500K. Sawa. 500K bana, kwani unafanya biashara?
Biashara unajua maboy nasi unajituma. Sasa hii biashara ni mingi kwa maboy. Unajua unaweza kuwa na mabiashara zingine kando kando hapo na.
Okay, mkuu, alafu
Iko njia mingi ya kupata pesa. Namaanisha hivyo yani.
Kuna njia mob za kupata dosi, ndio?
Eh, iko njia mob.
Okay. Kuna swali lingine niko nalo hapa. How do you see yourself as a boy child? Unajionaje in future? Yaani future plans zako ni kama gani?
Mi future yangu,
Future plans.
yani nikuwe rich tu.
Ni kukuwa tu rich kid. Unataka tu kuwa rich, sorry, not rich kid. Rich parent. Siku future utakuwa mzazi, si ndio?
Kwa mzazi hapo. Hapo hivyo ni maisha ya baadaye, sio sasa hivi.
Eh, hapo ni kukuwa tu rich, yani unataka tu kuwa na pesa nyingi, si ndio?
Yeah. Sasa hivi utafuta pesa kwanza. Mambo mengine baadaye.
Mambo mengine baadaye, si ndio? Okay, what do you do for a living?
Mimi?
Eh.
For a living.
For a living. Unajua leo tunaongea reality. Leo tunaongea reality show.
Mimi vitu yenye napenda sana.
For a living. Yaani kitu gani unafanya ile inakukimu kimaisha?
Kunikimu.
Yenye inakukimu kimaisha saa hii. Maybe unaweza kujua kuna wengine wanakuanga na nyingi nyingi. Kuna wengine wanasemanga wazazi ndio wanatumianga pesa.
Yeah.
Kuna wengine wanasemanga ati niko na mabusiness zangu huko. Kuna mwingine anasema niko na makondoo anauza kila mwaka. Unasema ni gani?
Mimi sasa nategemea maparo, wazazi. Yeah.
Maparo tuboke, si ndio?
Eh, wazazi, mzadi lazima. Eh. Yeye naye alitegemea mzazi yake. Sasa yeye naye lazima mimi namtegemea.
Okay, poa bana. Mkuu ni aje?
Poa poa.
Uko best?
Uko best kabisa.
Unasema mambo ni vulai, si ndio?
Mambo ni vulai.
Okay, unaweza niambia net worth yako?
Net worth yangu ni like $20 million.
$20 million. Wewe bana, kwani unatoa hii pesa bana? Wewe ama ndio business person huku? Wewe ndio umeona hizi kampuni za huku ama ni?
Mimi ndio nimeona.
Eh. Sasa mimi bana, pesa shida, si ndio?
Mimi pesa sio shida.
Okay. Dream course ni gani?
Dream course. Nataka kuwa engineer.
Unataka kuwa engineer? Unasema lazima ukuwe engineer.
Eh, ule mkubwa kabisa.
Unajua kuna civil, kuna mechanic na kuna electrical. Ungetaka gani?
Mimi ningependa tu kuwa civil.
Civil, civil iko best, si ndio? Aya, unaweza ambiaje msee, yani ile life affordable. Msee inatakana akuwe aje? Affordable lifestyle. Yani how can you describe affordable lifestyle? Unajua kuna wenye wana describe affordable lifestyle in different levels. Kuna mwenye akikaa tu fiti bora yeye amejikinga mvua, ako affordable lifestyle. Na kuna mwenye akaa kwa mansion ako affordable lifestyle. Na kuna mwenye bora akuwe na ka room kake kadogo ako affordable lifestyle. Labda unaweza describe affordable lifestyle aje kwa msee?
Ona,
As on your own understanding.
Kwa mimi, umeona kwa mimi, naweza sema hivi. Unajua ile life haitaki stress. Kitu ya kwanza. Inataka ujikeep yani uko fit.
Uko bora uko fit ama
uko poa. Yani unafurahi, unajinice kidogo, umeona? Yeah, si ati oh, kidogo stress. Umeona? Hapo utakufa mapema.
Cha maana ni peace of mind, si ndio?
Eh, peace of mind.
Okay.
Hata usishughulike na hiyo mambo ingine. Bora uko tu na amani.
Unaweza ambiaje boy child? Ambia boy child kitu bana.
Mi kwa sababu mi vile naona, kenye naweza waambia ni wacha kuwa na stress mingi.
Yes.
Wacha kujipea stress.
Wako tu free tu.
Wakuwe tu free. Maisha yenyewe inakupeleka. Vizuri tu.
Okay, fiti bana. Thanks for coming.
Sawa.
Sakisha ziko best bana.